Oh, unafanya nini?
Hapa blaza hapa. Nipo naandaa hii nani ripoti hapa ya kampuni hapo Ubepari PC hapa, sales za miezi 5 hii kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu.
Ndio unatumia keyboard?
24.
Mbona uko old school? Eh?
Sasa hii ni nini? Hii laptop? Unataka kutumia nini?
Brother.
Au umechanganyikiwa?
Frenki, mwaka 2022 hatutumii keyboard kutype. Unatumia voice, inakuwa ina type na mawazo yako kwenye PPT yako na inakuwa tayari kwa ajili ya kupresent kwenye meeting yako.
Ha?
Haina haja ya kutumia keyboard.
Kaka, hii unafanyaje hii?
Let's do this. Kutumia voice kutype kama mbadala wa keyboard. Nenda kwenye Chrome browser yako, ifungue, nenda kwenye hivi vidoti, click, uta scroll down mpaka sehemu ya documents, uta click, utakuja sehemu ya blank document, utaifungua, inatokea hapa kutype document. Uta press Control Shift S kwenye keyboard yako, inatokea utype hapo. Kuchange language, bonyeza ile alama ya voice kurekodi, utaenda kwenye language, uta scroll down, utaenda kwenye Kiswahili cha Tanzania, unaweza ukaanza kuongea pale na kuanza kurekodi. Simple tu.
Sasa mimi vitu zangu naandika kwa Kiingereza, itakuwaje?
Brother, ulimwengu wa artificial intelligence, baada ya kuandika kwa Kiswahili hapa mawazo yako, unayakopi, unaenda kuyapaste ChatGPT, una translate, unayaleta kwenye PPT yako, ushamaliza.